Niko bado kwa wanaume, maanake sisi wanaume ndio kichwa na ndio viongozi, sisi ndio madereva. Sisi ndio madereva. Mimi nasema hivyo wanaume, ikiwa uko na familia, uko na bibi yako na watoto, nimefikia wakati wa ile point tulisema juzi ya no return. Imefikia wakati nimekuwa ni lazima utengane, uachane na bibi yako. Lazima muachane kivyovyote, lazima muachane. Sasa wewe wacha nikwambie siri moja mwanaume. Nataka usikize hii vizuri. Usije ukaachana na bibi yako uko na watoto, hakikisha wale watoto uko na wao na unawahudumia. Unahudumia kivyovyote wale watoto. Hata kama utatoka hapo, usije ukaachana na bibi yako alafu utoke hapo uende ukajibandike kwa single mama. Sasa ukienda kwa single mama, watoto wako umeacha wanaenda, uanze kuhudumia watoto wa single mama. Kuja na watoto wako hapo kwa single mama. Huyo single mama lisha hao wake na ulishe na wako pia wakiwa kwa pamoja pale mwanaume. Hapo ndio utaona maendeleo vizuri na baraka zitamiminika kumiminika. Lakini bibi yako ameenda alafu anze kukimbizana na wanawake barabarani kote. Utafikiria ni beberu. Utafikiria barabarani unakimbizana. Hata watu utakuwa ni kichwa umeharibika barabarani, mangweni, kwa mabaa. Hiyo sio suluhisho. Hata heri kama bibi ameenda, basi kuwa mpole. Kuwa mpole. Na ukishakuwa mpole, hakikisha umefanya bidii juu chini. Uhakikishe umeinvest, hakikisha umetafuta vitu vyako. Ili hata yeye akiwa mahali alienda asikie yule jamaa kule amejenga ploti, yule jamaa kule amenunua shamba, yule jamaa kule amenunua kagari, afanye kusikia maendeleo yako tu, afanye kusikia progress yako akiwa kule kwao. Basi atagundua hii, kumbe mimi venye nilikuwa na ule jamaa nilikuwa haendelei, kama mimi ndio nilikuwa namregesha nyuma. Hivyo ndio nawaambia wanaume. Sio ati wewe ameenda sasa umepata ndio umepata hewa ya kuzunguka na mitaa na kuzunguka na wanawake. Hao wanawake waishi, usione kama warembo, warembo wale wajazaliwa ndio wako wengi zaidi. Hao wanaona huku si warembo. Na kila town ukienda mwanaume, kila town ukienda utaona warembo. Utaona warembo kila town. Wewe kama bibi yako amekuacha, usichukue ati nafasi, wacha sasa ni pondera. Utaponda raha ati ni pondera kifo chaja. Ni sawa kifo chaja, lakini hiyo sio suluhisho ya maisha. Suluhisho ya maisha ni kumakinika na kujipanga. Uhakikishe mimi siku nitazeeka nitakuwa na pesa yangu nitaitumia polepole. Ukizeeka hakuna mtu atakupeleka children's home. Unaona kama huku sio Ulaya, Afrika ni Afrika, tujafikia huko ati ukizeeka unapelekwa serikali inakulipa. Sisi tuko mbali na huko. Ni wewe mwenyewe utafute pesa yako yenye utakula wakati unapozeeka. Wakati umeanza kuzeeka umeishiwa nguvu zako, utafute pesa yako umewekeza huku na huku, umenunua shares kwa makampuni. Hapo sasa utakuwa unapata dividend yako polepole kukula. Lakini ukikaa hivi tambarare, ukikaa hata bila kujijali, basi utazeeka uanze kusumbua watu. Uanze kusumbua watu hapo, nipatieni chakula, na ulikuwa na nafasi yako na ukakosa kuitumia vizuri. Tusifikiwa hapo wanaume. Ukiona ameenda kwao, ng'ang'ana utafute pesa, ukae na pesa yako. Hiyo pesa yako ndio itakusaidia. Ukiwa umezeeka, ukiwa na pesa, chochote unaweza kupata. Hakuna kitu unaweza kukosa. Ni uhai tu ambao unaweza kukosa. Na huo uhai Mwenyezi Mungu ndio anapeana. Basi Mwenyezi Mungu maanake amekupatia uhai na mikono na macho na miguu. Hakikisha umetafuta pesa umezipata. Ukizipata pesa, basi utaendelea kumwomba Mungu akuzidishie uhai, maanake una chakula, una kila chochote unapata. Lakini ukizeeka mwanaume, huwa hata chakula kupata kwako ni ngumu. Huwezi kupata chakula, huwezi kupata nguo za kuvaa, mahali pa kulala ni shida. Sasa wewe utaanza kusumbua jamii, utaanza kusumbua watu na nafasi yako ulitumia vibaya. Hakuna mtu anataka kusumbuliwa na wewe. Ni ujipange saa hii. Uko na miaka 35, uko na miaka 40, jipange saa hii. Mahali ulipo panatosha wewe kujipanga. Sio ati tuone ati mimi sijafanikiwa. Mahali ulipo panatosha wewe kujipanga. Tumia akili yako vizuri. Na usione kama kuna kitu kinapatikana kwa urahisi, kinakujanga tu na upepo. Hapana. Wewe unaenda kanisani kwa maombi ni sawa sawa, unaombewa pale utabarikiwa. Sio ati ukae chini ya mtu ubarikiwe, ni uende uchakanike. Enda ukafanye kazi bwana, ndio uweze kubarikiwa. Usiko na mikono. Pastor sikwambii utabarikiwa kama umekaa chini ukubali. Hiyo anakudanganya. Ni wewe ufanye kazi, utafute pesa. Ukitoka kanisani ndio ukatafute pesa, ndio upate hata yake ya sadaka umletee Jumapili. Sio ati utabarikiwa wapi wewe? Okay, ukiwa kwa nyumba utabarikiwa hapo ukiwa umekaa kwa nyumba. Kuna mahali Mungu anafanya kazi yake anamaliza. Ashakupa uhai, amehakikisha uko na macho na mikono na miguu, na kuna wengine hawana hizo vitu. Hiyo ndio baraka tele ya kwanza ambayo tunafaa tushukuru kwa hiyo baraka, ndio Mungu. Hiyo kwanza tunafaa tushukuru kwa chenye tuko nacho tayari. Maana hiyo ni baraka kubwa sana. Kuna watu hawana miguu, hawana macho, hawana mikono na bado wanaishi. Sisi je, tuko na hizo vitu, tunafaa tushukuru vipi? Tushukuru zaidi hata kuliko kuomba. Kwa hivyo kama kuna hizo vitu, basi hakuna kingine sasa unahitaji Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu ni amekupatia pumzi na iko ya free. Ingia uwanjani sasa, jitafutie ni wapi nitapata pesa. Ufanye bidii juu chini uweze kupata pesa. Pesa upate mahali popote, utafute mahali popote, ujiwekee pesa za kutosha mwanaume. Usisumbue familia ukizeeka, usianze kusumbua ukizeeka. Tafuta pesa hata ya kuzizika mwenyewe. Wewe umepata pesa, unajua mimi hata nikifa wataniuza hii ng'ombe yangu wanizike. Watauza hii ng'ombe yangu wanizike hata nikifa. Manake pesa utakuwa umetafuta ya kutosha. Sio ati ubaki mzee uanze kuhangaisha watu. Usihangaishe watu wa familia na ulikuwa na nafasi nzuri.